Kuna bangi, hata kuna wengine wanaweka majani nyingi kwa chai, ni nyingi, hata pengine huku kwenu mnazijua, si ndio? Hata zingine za kuweka kwa sindano, okay? Hayo madawa najua pengine you will be introduced to them. Hata zingine zinawekwa kwa keki. Wakati unanunua keki mnaenda tua, ingine inawekwa kwa soda, soda inachomwa huko chini na sindano inawekwa, unaona haijafunguliwa, lakini ukishakunywa unapata inakuaffect. Okay? Kwa hivyo tuko na drugs nyingi. Hizo drugs, kwa nini watu huwa wanaingia kwa hiyo madrugs? Pengine ya kwanza tunasema ni pia kila mtu anafanya. Unasema kila mtu anafanya, sio kufanya nini? Kufanya. Mtu wa class 9 wote wanafanya. Kwa hiyo darasa nyingine mtu anafanya. Mtu unaona anavuta sigara, okay? Availability. Si ziko. Hata huko kwetu mimi naona saa 3 mtu amelewa, si ndio? Cause. Nimesoma cause. Andika tu ya pressure, availability, stress, hiyo maneno mengine wacha mimi nitakuelezea. Okay? Kuna watu wanasema mitihani, ati ndio upite mtihani lazima ukule kabangi kadogo au ukunywe chai au ufanye ile kitu kingine. Sasa wengine wengi wao ndio apite mtihani kwanza wanafanya hiyo mambo. Okay? Lakini mimi hamjafika kwa hiyo. Okay? There is low self esteem, kujiamini. Wewe hujafanya nini? Hujiamini, sawa sawa. Unaona kama huvuti sigara na rafiki zako hamuko pamoja. Sasa unataka kuingia kwa hiyo class. Sawa sawa. Ukiingia kwa hiyo class lazima unavuta sigara pamoja na hawa wengine, okay? Lakini ukijiamini, mimi siwezi kuvuta sigara, mimi siwezi kuvuta bangi, mimi siwezi kuvuta hiyo ingine, madawa hiyo ingine siwezi kunywa, nitapita mitihani bila hizo madawa. Sawa sawa. There is idol, there is made. Made ni kusema ni kitu watu wana believe lakini haiko. Not addictive. Unasema wacha nijaribu moja, nisikie vile watu wanasikia. Acha nikunywe kapombe kamoja, nisikie vile watu wanasikia. Nikikunywa moja sitakunywa tena. Nikivuta kamoja sitavuta tena. Ukifanya hivyo unaendelea, okay? You become used to. Sawa sawa. Hiyo ingine ni idleness, hakuna kitu unafanya, you are just there. Media wanaweka huko, wana advertise. Kuna watu walikuwa wana advertise watu wako na nguvu, ni pombe, sijui ni Guinness, na wewe unataka kujaribu. Okay? Hiyo mambo inakuvutia. Sasa kama Mesia, hiyo tujue hiyo mambo yote si mazuri, si ndio? Si tuende kwa hiyo ingine. Ehe, effect. Ukikunywa hizi madawa, unajua hamjakunywa, lakini ukiingia kwa hiyo ndio tunakuelezea mbele. Ndio hata wasichana wanaua wanaingia kwa hiyo madawa, si ndio? Effect inafanya nini? Inakudhuru nini ukiwa unakunywa hizo madawa? Melogo memo unasahau. Kama hujakunywa hiyo kitu unakuwa umesahau, sawa? Kama hujakunywa saa 5 na umekunywa chai au saa 7 na hujakunywa chai, hufikirii vizuri. Okay? Unakuwa unasahau. Inakuwa nicotine inakuwa chini ya blood. Sawa, mafikira yako, brain yako inakushrink kidogo, ufikirii vizuri, huoni mwalimu vizuri kwa akiwa kwa hapo mbele. There is what we call drop academically. Masomo itaenda chini. Na masomo itaenda chini kwa nini? Masomo itaenda chini kwa nini? Kwa sababu unafikiria juu ya hiyo kasigara, si ndio? Unafikiria juu ya hiyo kapombe, si ndio? Unafikiria juu ya hiyo ingine. Sasa ufikiri juu ya masomo. Ukikosa unaenda kwa rafiki yako. Sawa sawa? Ehe, there is damage of the liver. Andika tu liver, wachana na hiyo ingine. Cirrhosis. Liver huwa inatoa nicotine, inatoa hizo chemicals ambao umekunywa, sasa ina overwork. Liver inakuwa damage. Sawa sawa. Ikiwa damage ina shrink. And you know, tunasema wale watu wanafanya biology hapa, tunasema liver is the only organ that can grow. Ukiwasha ina grow vizuri, lakini ukiendelea ina shrink na sasa kazi yake haitafanya. Hiyo ingine ni damage intestine. Huko ndani kwa intestinal wall huwa inaharibu. Chances nyingi utakuwa na ulcer, utakuwa na cancer with time. Sawa sawa, hizo ni effect zile zinakuja with taking off. Sasa ukitaka tunasema pale Kuna Danieli. Daniel 1:5-8. Kuna mtu alikuwa Danieli. Walikuwa the king or a leader alikuwa amesema atafutie vijana wale wako na nguvu, wale wanasoma vizuri. Sawa sawa. Ehe, alafu wakule chakula ya nani? Ya huyo king. Sawa sawa. Lakini walikataa. Walisema hawatakunywa pombe, hawatakula hizo chakula, watakula chakula ya shaba, na waka wa compared na wale walifanya hivyo, wakaonekana hawa ni wazuri. Okay? Hawa walikataa na walionekana ni wasafi. Sasa hata wewe ukikataa hizo pombe na drugs, utakuwa tu mtu mzuri kwa sababu mwili yako itakuwa sawa. Sawa sawa. Usikunywe ati ufikirie ati utakuwa mzuri kushinda wengine. Okay? Kwa hivyo hizo zingine si utajisomea. Ehe, eh. Hiyo ingine utajisomea. Haya, hiyo ingine namba 3. Tuko namba 3. Unawasha ka space hapo, pengine kukiwa nafasi itawekwa nyuma, alafu unaiona, sio? Ehe. Hiyo ingine ni adolescent and sexuality. Najua hamjafika huko, lakini tunasemaga adolescent ni wakati una change. Pengine hiyo darasa ingine imefika hapo, wakati una change kutoka what? Kutoka watoto kwenda hiyo sitaki muandike sana. Hiyo sitaki muandike sana, lakini adolescent na sexuality, adolescent tumesema una change kutoka mtoto kwenda mtu mzima, si ndio? Ehe, una change kutoka sexuality ni vile unajiona msichana, mvulana. I want to believe that you don't have both, eh? Lakini kunao, si ndio? Sasa hiyo inakufanya wewe unafikiria wewe ni nani. Okay? Sana sana unaona kunakuwa na identity crisis. Hiyo nilisema mtaandika sana, hebu tuende kwa hiyo ingine. Ehe. Sasa identity crisis inalete wewe unafikiria wewe ni nani. Sawa sawa? Inalete inafikiria wewe ni nani. Hebu tusikilize kwanza. Ehe, wewe unafikiria wewe ni nani. Okay? Ukishafikiria wewe ni nani, unajiona sasa wewe ni kijana. Sawa sawa? Unajiona wewe ni msichana. Umetoshana na nani? Na mama yako. Umetoshana na nani? Na baba yako. Sawa sawa? And then umetoshana na nani? Na mwalimu. Kama umetoshana na mwalimu na baba yako na mama yako, utamsikiliza kweli? Huwezi kumsikiliza, si ndio? Ehe, negative body images ina lead to unasikia uko chini. Kuna wengine wanakula sana, kuna wengine hawakuli. Kuna kijana mmoja alikunywa bangi. Sasa wakati alikuwa akikula bangi akapatia chakula na mzazi wake, akakula sahani nzima. Sasa wakati alienda kwa bibi yake akasema, "Mama, sijakula," akapatiwa ugali ingine. Akakuja akasema ati hajashiba. Ah, mama akaona huyu kuna kitu, si ndio? Umekula sahani mbili tatu na pengine hujishiba, unazoea. Wengine hata hawakuli wakikunywa, wengine wanakula ndio wafanye kazi mingi, sawa sawa. Sasa through that inaleta hizo mambo, inaleta kitu ina we call worry about yourself. Worry about yourself. Mliambiwa mtu anajiangalia kwa kioo kila wakati, unajiangalia kwa kioo, hujiamini ati mimi ni mkubwa, mimi I'm tall, me I'm short, me I'm this and that. Lakini hata watu hawaoni. Wewe ni wewe tu unafikiria juu ya hiyo, lakini watu hawafanyi nini? Hawaoni hiyo. Sasa inakusumbua, inakusumbua nini? Na kwa sababu wewe si baba yetu alikuumba vile uko, si ndio? Kwa hivyo tujiamini, okay? We accept ourselves. Ehe, respective to seniors. Ukiwa unatubia hizo na unakuwa kuna mambo mengi ambayo unafanya, hutaki kusikia juu ya authority, unaitisha mambo ambayo haipatikani, unasema nataka hii, nataka ninunuliwe hii, nataka nifanyiwe hii, okay, all that, lakini some of them cannot be met. Ehe. Withdraw. Kuna wengine wanatoka hawataki kuonekana na wengine, unataka tu mukawe na watu wale wanakula hiyo, watu wale wanafanya hii, hutaki kuwa kwa assembly, hutaki kuwa kwa wengine kwa sababu hawafanyi vile unafanya, si ndio? Una withdraw. Sasa ukiona watu, mtu anakuja kwa ugano wa kanisa na hakuji, unajiuliza ni kwa nini, ako wapi? Ehe, anaendaga na rafiki huyu na huyu rafiki ni mzuri, ameanza kuchange, ameenda pahali ingine, ni kwa nini? Okay? Tuende kwa hiyo ingine. Ehe, juu ya sexuality Hapo sitaki muandike sana, lakini sasa wacha msikilize tu, nitamuelezea pale kwa sexuality. Tulisema ni kile, kuna msichana alifanya jana, alisema jana juu ya emotions, eh? Akasema ni feelings, eh? Na watu wakacheka sana kwa hall, si ndio? Alifanya vizuri sana. Sasa hii sexuality, wewe unajiona ukiwa namna gani? Okay? Unakuwa attracted wapi? Sasa hapa hebu enda kwa hiyo ingine. Sasa hapa kwa sexuality na adolescent sexuality. Sasa hapo kuna mambo mingi ambayo huwa inafanyika sana sana mtu akiwa mdogo, akiwa hajijui. Kuna kitu inaitwa infatuation. Infatuation ni upendo wa haraka. Okay? Unaona tu mtu kwa sababu ameimba vizuri, unakuwa attracted kwa yeye. Unaona mwalimu amefanya vizuri, unamuendea saa kwa yeye. Unaona hii kijana anafanya vizuri au msichana anafanya vizuri, unataka kukaa karibu na yeye, unataka kuenda nyumbani na yeye. Sasa hiyo attraction hiyo, that one is very temporary. Sasa pengine sijui kama mnaweza kuwa wengine wamefika hapo, lakini usifikirie mtu anakupenda sana au usifikirie pengine mko hivi na hivi kwa sababu umekuwa attracted. Okay? Hiyo inakuwa temporary. Sawa sawa. Kwa hivyo sitaki pengine ni kuna I don't want to ignore, lakini hiyo mambo kuna kijana mmoja aliniambia wakati alikuwa standard 7 he was introduced to homosexuality. Sawa sawa. Alikuwa standard 7. So I don't want to ignore. You might lazima muwe hii mambo mnajua, si ndio? Hata niliona wakati mwingine wakati nilikuwa nakunywa chai pale na niliona kijana anapiga msichana namna hii wakati anapita na yeye akapita tu, okay, sawa sawa, okay. Lakini inaonekana mko hapo, okay? Kuna wengine wako hapo, lazima ujihadhari sana, sawa sawa. Acha mtu kukupiga ati akwambie. Hata kuna walimu wengine ambao pengine wale ni wadogo, tunajua na walimu wadogo anakufanya sijui anakupenda, sijui msichana anakuandikia kabarua, sijui I love you, wachana na hizo, sawa sawa. Hiyo love, it is not a true love, inaitwa infatuation. Na effect za hizo zote ukisifanya kunakuwa na unplanned pregnancy, si ndio? Sasa ukipata mtoto ukiwa standard 9 au wakati uko grade 10, sasa ni mtoto na mtoto mwingine. Sasa wewe unalewa na mtoto na mzazi wako, wewe kweli utalea mtoto kweli? Utalea huyo? Si unaona unapatia mzazi kazi mingi, si ndio? Unapatia mzazi kazi mingi, eh? Kuna msichana alipata mtoto akiwa standard 7 during that time. Sasa alikuwa anakuja na yeye form 1, alafu mama anamletea saa 7 anyonyeshe mtoto. Sasa hiyo kazi yote ni ya nini? Eh, wewe mtoto unalipiwa school fees. There is time for everything, si ndio? There is spread of sexual transmitted what? Diseases. Drop out of school, utatoka shule. Kwa hivyo ukiwa na mimba utasoma wapi? Nani atakusomesha? Utakuwa unafikiria nilifanya nini maovu, si ndio? Kila siku utakuwa unafikiria nilifanya nini sinful what? Sinful anxiety. Unafikiria nilifanya kitu baya. Sasa itakuwa inakusumbua. So it is good that tutoke kwa hayo mambo, tusifanye hayo mambo. It is good that you are prepared now. If you indulge in it, ukiingia huko utakuta itakuwa na mark kwako in future. And that is why you have been told so that you are also careful. Wakati una grow unajijua, si ndio? Ehe. Twende kwa hiyo ingine. So how do you control it? Hiyo mambo ya kina being attracted to the boy ama being attracted to msichana, huyu ameniandikia barua, ameandika karatasi yake kwa kitabu. Hizo mambo huwa tunaziona kwa watoto. Hata kuna kijana mwingine na sijui ako grade 6, sijui wasichana watano wanamwandikia barua "I love you", wakati anaenda nyumbani wanaenda pamoja na yeye, hasa wanapigana na hiyo kijana alikuwa amesianika. Kwa hivyo I don't want, na ndio nasema inaweza kuwa, it is possible, sawa sawa, wale wako juu, okay. Kuna wasichana pengine wakuandikia barua sijui una wakati unaenda nyumbani mnapelekana kila wakati, Achana na hawa, mwambie wacha mimi nisome kwanza. Mimi nasoma. Sawa sawa. Ndio tunasoma you avoid people who discuss about sex and sexuality. Sawa sawa. You ignore watu wanakuchekelea. Huyu ni mjinga, huyu hajui. Okay? Sasa watu wakikuchekelea wachana na hawa. Si unajijua wewe? I'm a messianic, si ndio? I'm an angel of Yahweh. Sawa sawa. Beliefs zangu haziwezi kunifanya nikubali mambo haya. Una ignore vile watu wanasema, hata wakikuchekelea. You don't ignore that. You plan well. You don't be idle. Ati kila wakati uko weekend, una kazi, wewe hakuna kitu unafanya. Unaambiwa idle mind is the workshop of the devil. Very good. Workshop of devil. Ukiwa idle utakuta kuna mambo mingi. You read ahead. Kama mwalimu hayuko kwa darasa, si unasoma? Hiyo ingine ni you involve discussions, eh? Unakuwa na discussion na wengine. Sasa ukisoma hapo sijui ni gani unataka tusome, but there is a story of Joseph. Hiyo hatutasoma, but ukisoma Roman 1 24 25 inasema kama hakubali hebu tusome Roman, hebu tusome. Naona kama uko na kitabu, nani ako na kitabu? Roman 1 24 25. Roman 1 24 25. Katika hebu tusome Roman 1 24 25 inasema nini?
And so Yahweh has given those people over to do
Those who have those
those people over to do the filthy things their hearts desire, and they do shameful things with each other.
They do harmful things, shameful things to each other, si ndio?
Shame.
Kwa hivyo kama haukubali Yawe, kama haukubali kuendelea na njia za Yawe, yeye atakuachilia. Utafanya ile mambo ambayo mwili yako inataka. Okay? Na ndio tumesema kwa sababu nyinyi ni watu wa Yawe, Yawe hatakubali nyinyi mfanye mambo haya na mili yenu. Sawa sawa? Sasa hiyo ingine ni negative peer influence. Negative peer influence. Hiyo ni sijui ni namba ngapi? Na negative peer influence. Ukiandika tu hiyo hiyo inatosha. Negative peer what? Influence. Pia tunasema ni hiyo group ya watu. Unataka kuwa na marafiki wako, unataka kuwa kwa group yako. Hiyo group yako inafanya nini? Kama group yako ni watu wa kunywa bangi, utaingia kwa hiyo group. Kama ni kukataa authority, utaingia kwa what we call cultism. Cultism and gangs. Kuna makanisa, kuna belief ambazo si mzuri. Okay? Kuna kama watu wako kwa hiyo group, si hata wewe utajifanya kwa hiyo group. It will also lead to stealing, burning of schools, beating teachers. Sijui kama ni Machakos. Watoto walikuwa wanapigana na walimu na mawe kwa shule. Okay? Si ndio? Mtoto mmoja akisema, "Hey, mwalimu si mzuri, hey, mwalimu anatuonea, wewe unaingia, wewe unachukua mawe unaanza kupiga watu." Okay? Haya, tulikuwa na example nyingine ya wale watu ambao walichoma shule huko Gilgil, si ndio? Si mtu mmoja tu alianza hiyo kazi. Ni mtu mmoja tu ndiye alikuwa na hiyo mafikira, si ndio? Akaambia mwingine. Hawa wengine wakafanya, wakajoin. Sawa sawa. Kwa hivyo ni peer pressure au unataka kuingia kwa mambo kwa watu ambao wanafanya mambo baya, utajikuta pia wewe uko ndani. Okay? Na solution ni hiyo, wakati unachagua friend, uchague friend wako vizuri. Kama watu tumesema watu wa bangi wachana nao, watu wa kwenda kufanya mambo ingine wachana nao. We enda na watu ambao wanafanya vizuri. You don't follow the mob. Exodus 23:2. Nana kwa hapo? Exodus 23:2 inasema nini? Exodus 23:2. Nana atatusomea? Exodus 23:2. Tuone inatuambia nini?
Inasema
Inasema yes. Inasema nini? Exodus 23:2. Hujafika? Ehe.
usiandamane na mkutano kutenda uovu, wala usitie ushahidi wako katika neno lolote kwa kugeukia kando na kuandamana na
Hata ukifika hapo tumeambiwa usiandamane na watu ambao wanaenda kufanya nini? Maovu. Sawa sawa. Yako ya Kiingereza inasema nini? Ehe. Ah, huyu amepotea. Ehe. Umefika? Inasema usiandamane na watu ambao wanaenda kufanya mambo maovu. Sawa sawa. Yes.
Niko na swali.
Uko na swali hapa?
How can you overcome bullying?
How can you overcome?
Bullying. Bullying.
Goonism.
Bullying.
Bullying. Oh, bullying. Bullying, bullying. Bullying si ni unasikia wewe uko na nguvu ya kupiga wengine. Sawa sawa? Eh? Unasikia uko na nguvu ya kufanya nini? Ya kupiga wengine. Mtu akikufanyia kitu unampiga, unaona wewe ni mkubwa, si ndio? Unaona unataka kuchukua kitu ya mtu mwingine. Hiyo ndio tunaita bullying, kwa sababu pengine huyo mtu amekuja juzi, si ndio? Sasa mambo kama haya, ukiwa mmesia, are you supposed to fight? Yeah? No, si ndio? You are not supposed to fight, kwa sababu tunaambiwa in Ephesians, tunaambiwa mtu yawe awe mtu ambaye anatafuta peace. Okay? You look for peace and you also follow it. Okay? You cultivate for it. Kama mtu sasa wewe unaepukana na hayo. Okay? Na ukiona mtu ni mwenzako unamuelezea. Kama hajasikia basi si unaelezea mwalimu au unaelezea mzazi, si ndio? Au unaelezea prefect. Sawa sawa. So you accept yourself, eh? Unajua si mambo mazuri. You control yourself. Sawa sawa. You control yourself. Unajua mmesia hatakiwi kupiga watu wengine, hataki kuchukua kitu ya mtu mwingine kwa nguvu, si ndio? Hutaki kuchukua kitu ya mwingine. So hiyo ingine tunasema ni personal hygiene. Personal what? Hygiene. Personal hygiene and cleanliness.
Na ukichukua yako.
Akichukua yako, akichukua kitu yako kwa nguvu, si unamwambia akikurudishia kitabu, akikupiga, kwa sababu si una there is authority. Utaambia mzazi, utaambia prefect, utaambia mwalimu, okay?
Na kama kijana tunashirikiana na yeye, kama kijana tunafanya kazi na yeye,
Eh? Mnafanya kazi na yeye.
anafanya kazi na huyo bully,
Anafanya kazi na nani?
huyo bully, yaani ni rafiki huyo bully.
Na marafiki. Okay, yeah, is that controlling bullying? If you are not the one who is doing it, kama sio wewe, ni huyo mwingine, si kuna sheria, kuna njia zile utaenda utafanya nazo, si ndio? Akikataa, si utaambia mwalimu, utaambia mzazi, si ndio? Ehe. Okay, then what do it, eh?
Yangu mimi niko na swali yangu.
Yeah?
Na for example, akuchukulia screwdriver, pia wewe utumie self defense umpige, itakuwa mbaya.
Kuna
Chukulia screwdriver ama kitu mbaya, na wewe umpige, itakuwa mbaya.
Kisu
kukulia school
akuchukulia screwdriver ama kisu,
Chukulia kitu kaa kisu ama screwdriver.
screwdriver.
Eh, na wewe utumie
Eh.
ukijifend
self defense, itakuwa mbaya.
Self defense.
Yes.
Self defense, I don't think self defense is acceptable. Kwa sababu self defense pengine inakuja when you have no alternative pengine. Okay? But sana sana inasema you talk to him, we huyu wachana yeye achukue, then you take the necessary action. There is a prefect, kuna mzazi, kuna mwalimu, sitamuelezea, si ataleta hizo vitu, atakuletea hizo vitu. Lakini kuchukua hizo tools, you might fight and even pierce the other person to cause damage. Sawa sawa. Ehe, sasa tunasema personal hygiene and spiritual cleanliness. Sawa sawa. Tunasema ukiandika tu Wewe andika tu personal hygiene and cleanliness peke yake. Sawa sawa. Unakuwa msafi. Tunaambiwa ukiwa msafi brain yako inafanya kazi mzuri. Wale watu walioga asubuhi, najua si kila mtu alioga asubuhi, lakini ukioga asubuhi unakuwa ukienda kulala unasikia you are tired, si ndio? You are tired. Lakini ukioga unasikia vizuri sana, si ndio? Hiyo maovu inaisha. Sawa sawa. Kwa hivyo tunasema your brain, tunaongea juu ya cleanliness. Sijui kama ulioga asubuhi, sitaki unijibu. Haya. Haya, tunasema brain ukioga inafanya kazi vizuri. Sawa sawa. Kama hujaoga inakuwa reduced na 60%. Sawa sawa. Kwa hivyo ufikiri 40%. Okay? Haya, our skin, ukiangalia skin hapa, wale wamesoma science, iko na holes. Kama kuna uchafu utasikia unioge. Ukioga hiyo holes inakuwa vizuri. Okay? Kuna bad smell. Mtu akiogea hutaki kukaa karibu na yeye, si ndio? Clothing, they make clothes and where you are sitting very uncomfortable. Kuna watoto wengine, kuna mashida ingine tulikuwa tunaletewa sana na watu walikuwa wanaenda form 1. Najua hawa ni watu wa grade 9, sawa sawa, si ndio? Na 8. Mtu anasema mimi sitaki kukaa na so and so. Kwa nini? Unaambia hapana, mimi mwalimu sitaki kukaa na so and so. Mnamwambia kama if there is no reason utakaa na yeye. Anakuambia hata haogi. Ehe, viatu inanuka. Akikuongelesha unaangalia pande ile ingine. So those things they will make you uncomfortable, hata huyo mwingine. Sawa sawa. Na utafikiria wewe watu wamekudharau, watu hawakupendi, lakini ni kwa sababu ya cleanliness. Okay? So it is very good that you wash on daily basis. Okay? You clean your clothing. Yote wewe osha. Hata mimi wakati nilikuwa form 1, baba yangu sikuwa na nguo nyingi. Nilikuwa na kaguo naosha, jioni tukitoka saa 3 tuition, asubuhi imekauka na unavalia. Unaendelea namna hiyo mpaka term inaisha. You involve yourself in agriculture. Una grow some cabbages, unauzia shule, unanunua zile vitu unataka. Sawa sawa. So you can clean yourself. It is very important to maintain cleanliness. Sawa sawa. Usiseme ati wewe huwezi kuoga. Ati utaoga once in a week wakati mvua itanyesha. Hapana, utakuwa shida. Okay? So hiyo pengine cleanliness imesemwa hapo. Sasa the other one is what? Family conflict, problems and resources shortfalls. Huko nyumbani sijui kama kuna watu wako na shida ya pesa ya school fees. Pesa ya school fees. Si tunaambiwa juu tuko na AMN, si ndio? Pengine school fees haijalipwa, umekasirika, umeambiwa hutafanya mtihani kwa sababu fees umetupwa, umeambiwa shilingi 50, 100. So lack of school fees, uniform pengine imeraruka, textbook ile inatakikana kwa hiyo darasa ingine huna, mzazi hajanunua. Sasa pengine kuna watu wametoka mbali transport, unatoka hapa unaenda pahali fulani. So you find that hiyo mashida mtu anafikiria sana. Kuna mtoto aliniambia mimi siwezi kurudi hiyo shule, mimi siwezi kwenda hiyo shule, sina kitabu ile inatakikana. Mwalimu ananipiga wa mathematics, mimi naambiwa siwezi kufanya hii kwa literature kwa sababu sina hii kitabu. So hiyo si inakusumbua. Sawa sawa. So some of them I don't know what we can do, lakini tumeambiwa there are channels, eh? Hata kwa assembly kuna channel ya AMM ambao wanasaidia watu, si ndio? Sasa kuna watu mimi najua wako university, kuna pesa inatakikana, hawana pesa, hakuna kitu wanaweza fanya. So you request for help. Don't be feel ashamed. Sawa sawa. Kuna wengine wanafikiria they are bewitched. Bewitched sijui ni nini? Umerogwa. Ati kwetu watu hawezi kufika university, kwetu watu hawezi kupita hii kiasi, kwetu watu hawapitagi mtihani, kwetu sijui mama sijui baba hakupita hesabu, hakufanya science.
You are bewitched. Hakuna kitu kama hiyo. Sawa sawa. It is you as a individual. Usifikirie mambo ya bewitched. Single parenthood, dysfunctional families, hazifanyi kazi. Walimu pengine wengine pia wanakunywa, kuna watu wengine pia wanafanya wana smoke. Hizo mambo huwa ina affect student. Huyo amelala, huyo hauko hapo na sisi. Sijui kama amekula mandizi mingi. Nitakuuliza swali tukimaliza. Sawa sawa. We go to the other one. The other one is fear and anxiety. Uoga. Fear and what? Anxiety. Fear, uoga. Nilisikia watu walikuwa wanaitwa huko waimbe wimbo, mtu anakataa. Sijui msichana gani alisimama huko akaongea vizuri sana. Sawa sawa, akashinda mpaka wale watu wako mbele, si ndio? Wako form 3 secondary huko, mtu anaongea hivi anakimbia, huyo anasimama tu anaongea vizuri. Fear and anxiety. Don't fear. Sawa sawa, you don't want fear and anxiety. Tuende kwa hiyo ingine. How do you control fear? Ukisikia hiyo fear, ukisikia uko na uoga kwa darasa, kwa shule mpya, inaleta shida gani? Unakuwa irritated, unakasirika, kuna wengine wanahara, kuna wengine hata wanaaguka. There is what we call epilepsy. Ulcers za tumbo. Kuna mtu aliona mwalimu pahali, sijui kama aliogopa huyo mwalimu sana. Wakati mwalimu alienda kwake hivi, mtoto akaaguka mpaka akapelekwa nje kwa uoga tu ya mwalimu. Uoga tu ya kuambia kuja hapa mbele, sema hivi na hivi. Unasikia uoga mpaka unaaguka. Okay? Inakuwa epilepsy. Mafikira ina switch off. Mpaka wewe unaanguka. You cannot control yourself. Badala ya hizo unajikasa, si ndio? Hakuna kitu pengine hata kama hujui, si unasema tu hujui. Unasema vizuri. Okay? Sasa hiyo ingine you shout out. Ukiwa na mashida. You move up and down. Pengine unaenda compound, una move up and down kwa compound. You serve others, unapelekea mtu kijiko, unampelekea sahani, unachukua sahani hiyo unapeleka pahali ingine, hiyo inaondoa uoga, okay? Inaondoa uoga. Play games, you wanna accept yourself. Na tunajua tujue hakuna mtu ambaye hafanyi nini? Mistake, si ndio? Hata mimi nikisimama hapa naweza fanya mistake, si ndio? Hata wewe unaweza fanya mistake. Si mistake, we correct it, si ndio? Kwa hivyo tunasema pale mistake means learning. Don't worry. Usisumbuke sana alafu unaanguka tu kwa sababu ati hujafanya hii ya nini. Don't worry. Mathayo 3:36. We go to the next one. Ndio dakika inaisha, ndio tuone. Okay, there is culture, career and future uncertainty. Mnasoma career. Career ni kazi. Okay? Kazi na future. Sasa unasoma, unataka kuwa daktari na hujui kama utaajiriwa. Unataka kuwa mwalimu, hujui kama utaajiriwa. Ile kitu unasoma, unafaa pengine hailingani na zile mambo unasoma. Tunaona what is career and future uncertainty. Hiyo inaharibu wamesia wengi. Okay? Career and future what? Lakini hiyo isikujalishe, wewe soma, si ndio? Ukishasoma then hiyo mambo ingine baba yetu atafanya nini? Atafanya. Sawa sawa. Kuna msichana mmoja alisoma diploma. Sasa ameajiriwa na serikali. Wengine walisoma wamekaa sana. Hujui chance yako iko wapi. Okay? Wewe soma tu. Okay? Usijali utakuwa nini. Okay? So limited guidance. Unauliza mambo ambayo utafanya. Okay? Kuna mwingine aliniambia nataka kuwa daktari. Ukimwambia subject zile unasoma hakuna biology. Sasa utakuwa daktari namna gani hujafanya biology? I want to be a pilot. Huyu mtu geography hasikii kitu, hata hesabu. Sasa utafanya coordination namna gani? So tunasema mismatch. Ile kitu unasoma na ile kitu unataka hailingani. Sawa sawa. We go to the other one. There is academic pressure. Hiyo sijui kama tumeona kazi mingi. Kazi ni mingi sana. Unapatiwa saini na mwalimu, unapatiwa saini na wazazi, unapatiwa uko na kazi unabeba, unapeleka nyumbani. Hiyo kazi inakusumbua sana, inasumbua watu sana. It's a challenge.
Na ndio tulisema the only solution that you can do that is you do assignment during your free time, you create your own life, si ndio? Na knowledge ni mzuri sana. Ukiandika hizo vitabu uende usome, utaona Suleiman prayed for wisdom. Sawa sawa. Daniel was trained for 3 years. Okay? Alafu Ecclesiastes inasema ukiwa na knowledge unapita watu wasee 20 wa kijiji. Ukiwa na knowledge you can rule 10 men in your village. Wewe peke yako. Ukiwa na knowledge peke yako, knowledge is power. Knowledge is what? Power. And you go to the next one. There is leisure time, eh? Au tunaenda haraka? Kwa hiyo sisi kwa hiyo. Ni sawa. Andika. Aha, ni nini hujaandika hapo? Kitabu. Ecclesiastes 7. Ehe. Kama nimeambiwa tuko na dakika 10. So I think we can stop at that, but then let me just go through the other one on what we call tunasema goal setting, eh? Uwe na goal, eh? Goal setting. Sawa sawa. Sijui au tulisimamia hapo ndio muulize maswali if there is any. Kuna goal setting, okay? Una set goal, mimi nataka kuwa daktari. Is it possible kuwa daktari? Are you doing biology? Okay? Are you doing mathematics? Okay? Is it achievable? Sawa sawa. Nataka kuwa mwalimu. Is it possible? So goals must be specific, must be realistic, must be achievable. Sasa hiyo mambo ingine tutaongea. Otherwise, very grateful. Kwa tunaangalia challenges za watu. Okay? Watu wakiwa Sabbath observance, growing, we are also growing adolescent. Na hilo ingine ni gani? Kumbusha hiyo ingine ambayo tumesoma, challenges zile ziko, poverty, ndio? Distance, pressure, peer pressure, drugs and substance abuse within the community, and with our church. Otherwise, yeah, otherwise I'm very grateful for your listening. Okay? Sijui kama kuna swali. Imeisha.
Yeah, zimeisha.
Okay. Na sijui hizi pengine tutaweka nyumaye, nilikuwa na nitaweka pale, mtaangalia drug addiction. Wale watu wamekunywa madrugs watakuwa namna gani? Okay. Hii ingine ni ya mental health. Okay? Kama vile tumesema inakuharibu mafikira, utakuwa namna gani? Ziko hapo. Okay? Sawa? Tuone then you are. Otherwise, have a nice. Kuna swali nilikuwa naye.
Sasa shalom. Si tumeelewa kila kitu, hatutapoteza muda, tuko na dakika 9, tunafaa kwenda break ya 10 minutes at 11:20 na tuko 11:21. Twende break, tunyoroshe miguu kidogo hapa. Mwenye anasikia kwenda haja akimbie. 11:30 tunaingia tena, tunaanza lesson ya 4. Sawa? Time tulisema kukeep time.